Through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark.
Babu, babu,
Naam,
ndo mimi hapa,
umefika?
nimefika mwenyewe.
Njoo. Ukifika pale, naomba upinduke uingie na nyuma. Vua viatu, karibu ukae. Karibu ukae chini hapo.
Hicho kiti cha wageni hao,
Hiki kiti kina mwenyewe. Kaa chini, nenda chini hapo.
kuna miba huko.
Umefika?
Nimefika babu.
Lete maoni, wasema nini?
Babu, nimeletwa na lile ombi langu lile lile niliwasilisha mwanzo.
Naam.
Naomba kufungwa kwa wafanyikazi wangu wote,
Fungua kofia. Wasema nini?
naomba kubanwa.
Naam.
I wish to bind all my workers.
Naam.
Naomba nitoe kafara itakayowafunga wote, wasiwahi toka kwangu, maanake mnawasaliti kwangu.
Naam. Naam.
Hivi kuna huyu mwanadada aliyewaonyesha kina Senior maeneo yangu,
Naam. Ngoja. Tujafika hapo kwanza. Aha. Watoto wako, wafanyikazi wako.
ndio
Naam. Ngoja kidogo. Nilikuambia hili kazi si yangu. Sawa? Hili kazi tunaifanya si langu. Ndio. Nani huyo aitwa Jane?
Huyo ndio huyo msaliti nayemuongelea mimi.
Mgani?
Huyo mwanadada
Ndio,
ana watoto?
sina uhakika, pengine mniambie.
Babu, tunaweza tukamwangalia?
Namwangalia sasa hivi. Ana watoto watatu.
Ana watoto watatu.
Ana watoto watatu.
Babu, ikiwezekana huyu naomba angamizwe, manake walipofikia sasa hivi I cannot risk having any vita, yaani siwezi hatarisha kwa kuishi na msaliti yoyote katika maeneo yangu.
Naam. Naam.
I can't risk so yeyote,
Babu,
Naam.
ninaomba mwanamke
Naam.
aweze kupata matatizo ya tumbo na asumbulike kwa tatizo la kuhara kama alivyosema, au unasemaje?
Sasa aje.
bora iwe na hivyo ulivyosema.
Tuanze na hilo kwanza, mengine yatafuata. Ombi lako ni zuri.
Kuna picha lake
Picha yake dada huo.
huyo James, kuna mahali tunaweza pata picha lake?
Ndio, ukanisaidia na simu yako naweza kutolea picha yake,
Sasa
maanake ana akaunti yake ya Facebook ambapo ameweka picha zake zote.
Ngai mwana mulungu kamuchinda gaina wega mulungu ngai nalela wacham. Ngai mwana mulungu kamuchinda ngai nalera muchinda ngai nalela wacham. Sofia, tunakuhitaji utusaidie. Ongea na msichana wako, ongea na msichana wako. Halo, ongea na mamako, mweleze tunataka nini.
Mama, na ombi napenda ulitimize. Mwenye nguvu ya bahari, mwanadada jina lake Jeni, tunaomba aangamizwe kwa namna yote ile. Naomba umpe matatizo ya tumbo, aweze kuugulia tumbo ndani ya miezi 6 ijayo, aone tu siku zake, asipate watoto zaidi. Mama, nakuomba ufunge uzazi wako.
Huyu mama aonekana ni yeye amekuja na hao watu, amekuja kuwaonyesha kokote tulikuwa tunaenda na yeye, sio?
Ndivyo baba.
Huyu mama ni yule alikuja na shida akatuletea shamba, tukamwambia sisi twatakanga hela. Akaenda akauza shamba akatuletea 500,000. Sawa sawa, tukapo tukamaliza mama yake. Sawa sawa. Sasa yeye ajua mashimo zetu zote, lakini tutamfunga, haezi akatusumbua. Wacha tufunge ama watu wanapea huyo kijana pesa, namuita senior, mimi simuitangi hiyo majina. Kufurahisha mama, endelea kufurahisha mamako hapo. Yule hamna pesa atapewa na mtu, sawa sawa. Hamna hela atapewa na mtu hata moja. Ngai mwana mulungu kamuchinda ngai nawe ga mulungu ngai nalela wacham. Ngai mwana mulungu kamuchinda ngai nawe ga mulungu ngai nalela wacham. Naomba mtu yoyote mwenye kutoa hela kama hili hakauke kama hilo miti, hakauke kama hilo miti. Tumefunga kabisa njia za kupata pesa za kusaidia Senior Dave. Tumepewa nguvu za kufanya vyovyote mtu anayetaka kumtolea hela. Yule bwana, sisi tunataka tusafishiwe njia, asikie mangumu na apitie mangumu, sababu tunataka mtoto yake. Kai mwana mulungu kamuchinda ngai nawe ga mulungu ngai nalela wacha mtoto wenu. Huyu bwana ana mtoto mmoja, tunamtaka tumtoe kafara, na tulikuwa tumesema siku 5. Sasa tunataka ukipatiwa chenye utapatiwa, tukupe kipicha cha mtoto wake, pelekee mamako. Siku 5 tunataka ule mtoto akuwe hayupo.
Mtoka sana.
Sasa mdosi,
Babu,
hamuna kitu hata moja. Naona huyu bwana akipata, hao watu wanateseka sana. Naona kuna huyu pasta ako na suti, naona suti nyeusi, sijui suti ya aina gani. Kuna mtu pale askari. Huyu mama Picha zake niko nazo, ni yule tulikuwa, hata picha ya mamake niko nayo, na kuna kitu aliacha, hicho ndio tutamteza nacho kumsumbua sana. Sawa. Kumbe ni mtu anatujua sana. Hili nguo lake la ndani hapa aliacha hapa, alituachia, tuko nayo. Kumbe ni huyu mtu tunamjua na mtu anatujua. Nishikie hili nguo uniletee hapa. Waona nini? Waona huyo moshi unatoka? Waona? Hamuna mtu atatolea pesa mtu, hata ya kukula hawezi akapata. Sawa sawa. Naomba uwasilishe chenye umelete, ndio twende kufurahisha mkubwa wetu.
Babu, ninavyoitoa hela hii, nimejumuisha hesabu zote, nimejumuisha kila shilingi ulioniambia mimi, pamoja na niliyoahidi kuongeza juu. Yote hii hapa naitoa. Lakini babu, simaanishi kubishana nawe au kupingana nawe. Nina ombi moja kwanza, naomba unisaidie kuelewa. Hivi kama huu mwanamke wewe ndio ulinipa tu, ukaniambia kwamba ataweza kunisaidia mimi, ila amegeuka kuwa msaliti, nitaaminiaje wafanyikazi wangu wengine? Nitawaaminiaje akina Elvis? Nitawaaminiaje akina Champe? Manake naomba ukumbuke wote walikuwemo upande wao. Nitaaminiaje ya kwamba hamna siku itafika wageuke? So hii hapa nikitoa kama kafara, naomba iwafunge wote. Tafadhali babu, naomba uwafunge wote.
Lili pesa liko na kila mtu kiwango chake. Sawa. Lili pesa umetuwasilisha hapa. Hao watu wangu wote tutakuja hapa tukule kiapo, kama hakuna mtu ataja kukusaliti.
Babu, na iwe wazi, naomba ufanye haya yawezekane.
Naam,
Hili eneo
litie hapa, sio kubahatisha. Kuna watu walio karibu sana na familia ya Senior Dave. Kwanza kuna kijana mmoja wenye tunawapa hii mzigo wapelekee Sofia, mume wake Elvis ndio wanaobeba huyu mzigo, na sababu ilikuwa karibu sana na wale na anajua siri zao zote. Elvis na mkabiri mikononi mwake huyu mzigo, nimpe saini ya mtoto wake, waje hapa tukulanie kiapo. Mtoto tumesema siku ngapi?
Siku 5.
Siku 5. Yule bwana alitufanya madharau sana. Niliambiwa mamako alikueleza.
Tano hapo ni
Tulienda pale akatufanya madharau sana ya Bible. Alikuja na kikitabu akatufanya tunataka, na sikufurahia ile kitu. Nataka tutangulishe ni huyu mama msaliti kwanza, tumalize
ndio.
hiyo wiki, tumalize huyu mama msaliti na tumalize huyu mtoto wake huyu. Huyu mama sababu atembea akiwaonyesha mashimo zetu, ndio anawatuma muende mushughulikie huyo mama, awe ana imani ya kuumwa na tumbo, hamuna dawa, hamuna hospitali, anaweza akaenda kutibiwa. Ajua venye nilifanya mama yake, tutamweka mpaka manguvu za kutaka kurudi kwa kwetu, alijiunge na sisi. Sawa?
Sawa.
Elvis!